Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Aunty Ezekiel amejitokeza hapa kwa Rama ambaye alikuwa anamchora siku ya jana hina Wema Sepetu kuelekea 40 ya Wema Sepetu, ya mtoto wa Wema Sepetu. Sasa zile fujo ambazo Wema Sepetu bwana alikuwa anazionyesha pale kipindi anachorwa, na watu wanadai kwamba Wema Sepetu bwana alikuwa amelewa. Unajua jana Wema Sepetu kipindi anachorwa alishika mic na kuanza kuwaimbia marafiki zake waalikwa ambao walikuwa pale. Sasa akawa atulii kabisa, hata kuchorwa ikawa ni kazi. Watu wanasema Wema Sepetu alikuwa amelewa sana jana. Ukimwangalia kabisa unaona kwamba huyo mtu alikuwa amepiga vyombo. Watu wanaulizana kwamba kwa nini analewa huku ananyonyesha. Wengine wanasema kwamba tayari alikuwa ameshakamua maziwa, lakini kuna wengine ambao wanasema anatumia mtoto atatumia formula kwa sababu si maziwa yapo na vitu kama hivyo, au sio? Sasa tuangalie hiyo video.
Bwana kamweka chini katika bonde lililojaa mifupa, amwambia Ezekieli, je, mifupa yaweza kuishi? Naye akajibu, e Bwana, wajua wewe. Ezekieli akiwa katika roho, Bwana kamweka chini. Ezekieli akiwa katika roho, Bwana kamweka chini.
Kuna mafuta. Jamani, mpaka leo nimalize jamani. Wema.
Bwana kamweka chini katika bonde lililojaa mifupa, amwambia Ezekieli, je, mifupa yaweza kuishi? Naye akajibu, e Bwana, wajua wewe. Ezekieli akiwa katika roho, Bwana kamweka chini. Ezekieli akiwa katika roho, Bwana kamweka chini.
Kuna mafuta. Jamani, mpaka leo nimalize jamani. Wema.
Aunty Ezekiel amejitokeza hapa na kutia comment kwa Rama ambako Aunty Ezekiel anasema kazi ngumu sana kwa huyu dada. Haya, nenda mkamalizie. Kazi ngumu sana kwa huyu dada. Aunty Ezekiel mwenyewe anakiri kwamba Wema Sepetu alimpa kazi sana mchoraji mpaka ikashindikana kumaliza. Kwa hiyo sasa Aunty Ezekiel anamwambia Rama kwamba aende wakamalizie. Huyu anasema ulikuwa unamkata jicho la Wema, hebu tulia. Huyu anasema Aunty Ezekiel we sio mzima. Aunty Ezekiel mnatu inspire sana. Kuna kaupendo unahitaji kwamba mnatu inspire sana kwamba kuwa upendo unahitaji uhuru, amani, furaha na uhalisia wa hisia, na wapenda mnavyopendana. Aunty Ezekiel ndo pambe yako Mswahili kidogo mabegani wale. Ana maana gani? Huyu akaja akasema Aunty Ezekiel, ila wewe ni mzuri sana mwaya. Huyu anasema mbona A-list mwenzio kwamba mbona A-list wenzio hawapo? Huyu anasema Aunty Ezekiel nawapenda sana, urafiki kutoka moyoni. Huyu anasema Rama una wateja wasumbufu kweli kweli. Huyu anasema da Aunty Ezekiel, Rama amemjibu Aunty Ezekiel anamwambia da, nilijua kuteseka sana jana. Huyu anasema ukijiona uliye naye katika mahusiano hakuruhusu kuwa wewe ndugu sepa, urafiki unataka hivyo alivyosema. Ulivyosema kwamba urafiki unahitaji uhuru, amani, furaha na uhalisia wa hisia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Zailisa by the way, naye bwana akajitokeza hapa anasema kama ulivyokoma wewe. Rama akaja akamjibu Zailisa akamwambia kwamba halafu asubuhi hii analalamika kwa nini sijammalizia. Kwamba Wema Sepetu ameamka asubuhi na kuanza kumlalamikia Rama kwamba kwa nini hakumaliza, hajamalizia kumchora ile hina aliyakuwa yeye ndo alikuwa msumbufu kweli kweli. Yeye ndo alikuwa Msumbufu kweli kweli. Huyu hapa anasema, akasema kwamba mama mtoto kalewa. Huyu anasema tena kalewa mpaka hajifichi. Huyu anasema yani kuna aina ya maisha basi tu. Huyu anasema da, yani kalewa vibaya mno. Huyu anasema kwamba ulimlewesha wewe mkuu. Huyu anasema mpuuzi huyu, yani amelewa na ana mtoto hata mwezi hana. Huyu anasema yani ni ngumu sana kumtetea huyu dada. Huyu anasema hila amelewa ka. Huyu anasema ulimlewesha wewe, acha uongo. Huyu anasema kwamba alafu ananyonyesha, Mungu atusaidie. Huyu anasema ungemfundisha sasa kama hajui. Huyu anasema kwamba labda kala kashata za kungu jamani. Huyu anasema uzazi wa kwanza watu wanajifunza kutokana na makosa, kwa hivyo mwacheni tu. Huyu anasema kwamba Mama Oli jana kwamba Mama Oli jana kalewa, Oli kanyonya vilevi. Huyu anasema yani mamtu Bluto ilimzidi nguvu. Wema Sepetu anakuwa na maziwa kwamba anasema kwamba waneno wanakuwa na maziwa, sijui ana maana gani. Huyu anasema washamba na nyie mlidhani anakamua maziwa muje kunywa nyie, ana stoko yake ya kutosha mbwa nyie, mwacheni na maisha yake. Mnamkalia kooni hadi kwenye furaha zake. Mtu apate mtoto kwa shida bado afanye ujinga, mnahisi ni rahisi eh? Anasema takataka nyie. Huyu anasema we naye kumbe mjinga, hebu toa ujinga wako hapa na fake account zako hapa, njoo na original account. By the way, watu wanamtetea Wema Sepetu, wale timu Wema wanasema kwamba Wema aishakamua maziwa tayari. Huyu anasema kalewa mbwi. Huyu akaja akasema ndo maana mimi naona kwamba ndio na mimi naona kalewa na au hanyonyeshi. Anasema itakuwa huyu anyonyeshi ila Wema. Huyu anasema kwamba wanakamua maziwa wanahifadhi jamani. Huyu anasema Oli atalewa maziwa hatari. Huyu anasema kwamba ulimlewesha wewe kwa sababu kwamba hakika ni za kwetu. Tunaambiwa mzazi ananyonyesha huyu. Huyu anasema hakuna kupumzika. Huyu anasema kwa kweli, kwa sababu kwamba ndo amweke Mama Samia wallpaper. Huyu akaja akasema aibu utaona wewe. Haya. Huyu anasema tutalala mbinguni. Huyu anasema maigizo tu, hakuna mzazi hapo. Chezea kuzaa wewe. Sasa kwamba hivi kweli eh? Anasema mili inavyokuwaga imevunda. Anasema kwamba alafu yeye atakate hivyo. Huyu anasema filter ya ulevi au sielewi. Huyu anasema mtu asinywe kawaini jamani, au kwamba hamjui machi ya waini na pombe kali yanalegea kwamba yanalegea tofauti. Machi alikuwa anamaanisha macho ya waini. Huyu anasema mzazi kaanza kugida. Huyu akaja akasema mzazi kalewa huyu. Anatuongopea hajazaa mtoto. Huyu anasema tena yupo mbwi. Kwanza kwamba hebu mwangalieni vizuri Wema Sepetu, mbona kama kalewa.